Mtazamaji wa Informative TV, hapa tulipo ni Chamazi Mwembe Bamia, maduka 7. Eneo hili ndipo hospitali ya HNS imefunguliwa rasmi leo hii. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu ni mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, Dr. Jonas, akimwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mengi tutakwenda kuyasikia hapa, ikiwa ni maelekezo makuu kutoka kwa serikali baada ya uwekezaji mkubwa uliofanyika kupitia hospitali hii ya HNS. Na kwa kuanzia tukamsikilize mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, Dr. Jonas, akieleza ni kwa namna gani serikali imefurahishwa na uwekezaji huu wa hospitali.
Wadau wetu bodi ya HNS na yenyewe imeungana serikali kuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mazingira hayawezeshi. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa chama na serikali waliopo hapa kata ya Chamazi, lakini mtaa wa Bamia, ambao ninaamini mkono wao, fikra zao kubwa na maono yao yaliyokuwepo kuendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi wametekeleza. Ndio maana leo hata HNS imeweza kuweka zahanati katika mtaa wa Bamia. Nawashukuru sana hawa viongozi na ninaamini kwamba ushirikiano wao pamoja na bodi ya wakurugenzi ya HNS ndio uliopelekea hata tukaweza kuifikia siku ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi, manake wameona umuhimu wa kusogezewa huduma za afya, lakini wamepokea, wanashiriki, na ndio maana hata leo wamejitokeza kwa wingi kabisa, wanaendelea kupima afya zao. Nawashukuru sana. Hapa mwishoni nawashukuru HNS. Kwanza tunashukuru bodi ya wakurugenzi kwa kuwa na hili wazo. Mngeweza kuamua kwenda popote pale mkaweka, lakini mmeona muwasaidie wakazi wa Bamia ili waweze kupata huduma za afya.
Abdul Malik Mole ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa zahanati ya HNS. Hapa anaeleza ni kwa namna gani wameamua kusogeza huduma hii karibu kwa wananchi wa kata ya Chamazi Mwembe Bamia.
HNS tunakuahidi na tunaahidi hawa viongozi pamoja na jamii hii ya eneo hili la Bamia, maeneo ya Mbande, kwamba siku zote tutaendelea ama tutatoa huduma bora kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya serikali kwa kupitia ofisi yako pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa na taifa zima kwa ujumla. Lakini tunaahidi kuhakikisha kuwepo na wataalamu wa tiba muda wote, kwa maana ya madaktari, manesi na wataalamu wowote watakaokuwa wanaonekana na wahudumu wengine wa afya watakaokuwa wanaonekana eneo hili linahitajika, wataalamu hao tunao. Lakini ndugu mgeni rasmi, ni swala la elimu kwa umma. Kituo hiki kama unavyofahamu, yako magonjwa yasiyoambukiza lakini yanahitaji elimu ya kwa umma kwa kiasi kikubwa. Sisi kama HNS tunakuhakikishia na tumejipanga kutumia eneo letu la dispensari hii kuwa ni sehemu pia ambayo inatoa elimu kwa umma. Kwa hiyo jambo lolote ambalo hospitali ama manispaa ya Temeke na ofisi ya DMO utakayokuwa unaona unahitaji elimu fulani kwa umma iweze kufika kuhusiana na afya, basi tunakuomba uweze tu kutuelekeza, tutakuwa tayari, kwa sababu wataalamu hao na watu wenye uwezo wa kuifikisha huduma hiyo ama elimu hiyo tunao, na tutashirikiana na uongozi wa serikali za mtaa wa hapa, lakini uongozi wa chama mtendaji pia hapa, lakini uongozi pia mwenyekiti wa shina, kama ambavyo wameanza kutushirikisha ama wameanza kutupa support kuanzia mwanzo.
Uwepo wa zahanati hii katika kata ya Chamazi Mwembe Bamia umeleta faraja kwa wananchi, hata pia watendaji wa serikali. Hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwana Abeidi Kindamba anaeleza ni kwa namna gani wamefurahishwa na uwepo wa zahanati hii, lakini pia ni kwa namna gani itaweza kuwasaidia wananchi wake kuondokana na changamoto ya kufuata huduma ya matibabu kwa masafa marefu.
Huduma hii tulikuwa tunaitamani sana katika mtaa wetu wa Mwembe Bamia. Ilikuwa huduma hakuna, huduma kitoka hapa mpaka Mbande kwenda Chamazi. Lakini kwa bahati nzuri tumempata mdau wa kutusogezea huduma za karibu. Naomba wananchi tushirikiane.
Huyu ni miongoni mwa wananchi waliopata huduma ya bure katika kituo hichi cha zahanati ya HNS kwa mara ya kwanza katika uzinduzi huu.
Inatusaidia katika Kuwa karibu na kituo, kwa mfano tuchukulie kama mimi katika hali yangu sasa hivi naelekea katika kujifungua. So kama ikitokea changamoto yoyote ambayo nitachelewa kufika katika kituo cha serikali, basi nitaajibika kufika katika kituo hiki kwa sababu huduma zao ni zipo vizuri na wafanyakazi wapo wanajali wagonjwa wao.
Nyuma yangu ni wananchi waliojitokeza kuweza kupatiwa huduma za afya mbalimbali, ikiwemo huduma ya mama na mtoto, lakini pia huduma ya vipimo, presha, damu, lakini pia huduma ya ushauri nasaha ambayo kwa mara ya kwanza imeanza kutolewa katika zahanati hii ya HNS iliyopo hapa Chamazi Mwembe Bamia maduka 7. Huduma hizi zitaendelea kutolewa katika kituo hichi kwa masaa 24 kwa wakazi wa maeneo haya na maeneo jirani. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Informative TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, nyuma ya kamera nilikuwa naye Clinton Jaka. Endelea kuiangalia Informative TV kwa taarifa zaidi, elimu, afya na mazingira.